24 wakizunguka na kulalamika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, na wamesikika wakilalamikia kitendo cha kuondolewa au kutaka kuondolewa kwenye maeneo yao kinyume cha utaratibu na sheria bila wao kuridhia. Na vile vile wanalalamika kwamba serikali imeondoa huduma zote za msingi wanazozistahili kama wananchi halali wa taifa hili. Ndugu zangu wanahabari, ninazungumza na Watanzania kupitia ninyi. Ni uelewa wa Baraza la Uongozi kwamba tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wa asili la mwaka 2007 limeeleza wazi katika ibara ya 10 kwamba watu wa asili maeneo yao kuwaondoa utafanyika kwa uhuru, kwa hiari, baada ya maridhiano. Vile vile kwa mujibu wa ibara ya 24 kifungu cha kwanza, ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, kila mtu anayo haki ya kumiliki mali, haki ya hifadhi ya mali yake. Lakini vile vile chini ya ibara ya 24 imeeleza wazi kwamba mtu yoyote hatanyang'anywa mali yake isipokuwa kwa kuzingatia taratibu za kisheria, ikiwepo ulipwaji wa fidia stahiki. TLS inatoa rai kwa serikali kuonesha nia yake ya dhati kama inavyosema kwamba kuna uhiari katika zoezi hili kwa kurudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi wa Ngorongoro kwa kuwa ni haki yao ya kisheria na kikatiba. Pia vituo vya kujiandikisha wapiga kura ambavyo wananchi wa Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wanalalamika kwamba havipo na virudishwe ili wapate kuitumia kujiandikisha na kuboresha ajili ya kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Baraza la Uongozi la TLS limeona jambo hili la Ngorongoro na maeneo mengine linahitaji ufuatiliaji wa kina zaidi, na sababu hiyo baraza limeamua kuunda kamati maalum itakayofuatilia jambo hili kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na idara, wizara, vyombo vinavyohusika na suala la Ngorongoro ili kujua ukweli na kuhakikisha misingi ya sheria za nchi yetu inafuatwa na kuzingatiwa. Kamati hiyo tuliyounda inaongozwa na Dr. Rugemeleza Nshala, wakili msomi TK Mwambipile, wakili msomi Bumi Mwaisaka, wakili msomi Leticia Petro Mtagazwa na wakili msomi Paul Kisabo. Miongoni mwa mambo mengine ambayo kamati itayafanya ni pamoja na moja, kufanya mashauriano na taasisi mbalimbali pamoja na kutembelea baadhi ya maeneo yenye migogoro ili kujua uhalisia wa migogoro husika. Kufanya mapitio ya sera, sheria na mazoea pamoja na kuzichambua kuhusiana na umiliki wa ardhi kwa wazawa pamoja na shughuli za uwekezaji na uhifadhi na kubaini uzingativu wa haki za msingi za raia katika maeneo husika kwa kuzingatia katiba, sera na sheria za nchi. Kuandaa kongamano maalum la kitaifa kuhusiana na namna bora ya kufanya maendeleo Kwa kuzingatia na kulinda haki za wazawa katika ardhi zao za asili pamoja na haki zao za kijamii, kiuchumi na kiutamaduni katika maeneo yanayofikiwa na shughuli za uwekezaji. Nne, kubaini mashauri au hatua zote ambazo zimechukuliwa na walalamikaji pamoja na walalamikiwa kisheria na kiutaratibu katika kuhakikisha uzingativu wa sheria na kubaini majina ya watu ambao kweli wameridhia kuondoka kwa hiari kwenye maeneo yao na ambao hawakuridhia kwa hiari kwa sababu ya wao kuamua kubaki katika eneo la asili la Ngorongoro. Kubaini na kulishauri Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili wa Tanganyika juu ya hatua za kuchukua ili kupata ufumbuzi wa kudumu kuhusu suala la migogoro ya ardhi iliyosababishwa na mipango ya uwekezaji au uhifadhi. Kamati hii itafanya kazi kwa muda wa kipindi cha siku 30 kuanzia kesho. Itakuwa imekamilisha na kuwasilisha taarifa yake. TLS inawaomba wanachama, wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa sheria kutoa ushirikiano kwa kamati maalum iliyoundwa ili TLS kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 4 cha sheria inayounda TLS Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, iweze kutimiza wajibu wake wa kuishauri serikali na kulinda haki za wananchi kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu. Imetolewa na Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Ndugu zangu, wakati tulipomaliza zoezi hili, kulikuwa na development moja ambayo bado ilikuwa haijawa mbele ya baraza la uongozi na ambayo haiwezi kupita bila sisi kuitolea tamko. Tumeliona tangazo la waziri mwenye dhamana likionesha kufuta baadhi ya vijiji na vitongoji vilivyoko katika eneo la Ngorongoro. Nimepitia vifungu hivyo, na mimi kama wakili na mwanasheria, hakuna kifungu chochote cha sheria kinachompa waziri kufanya hilo alilofanya. Kifungu cha 30 alichokitumia amekitafsiri kwa upotovu na ni kinyume cha sheria. Tunamtaka waziri atoke atuoneshe hiyo sheria tofauti na hii ambayo wengine wote tunayo ni ipi, ilitungwa lini na nani kupitia bunge lipi. Kifungu cha 30 kiko wazi. Kifungu cha 30 kiko wazi, kinazungumza mamlaka ya waziri. Kifungu hiki hakuna mahala popote kimempa waziri mamlaka ya kufuta. Na ndugu wa Tanzania, tuelewe kitu kimoja kwamba tunapozungumza watu wa asili katika eneo lao ni watu ambao walikuwepo pale. Unaweza ukareallocate mipaka, lakini huwezi ukawafuta watu kutoka kwenye eneo lao la asili, na wala waziri hana hiyo mamlaka kwa mujibu wa sheria aliyodai kuitumia. Kwa hiyo na hili tutalirudisha kwenye baraza la uongozi na tutachukua hatua stahiki kwa dharura tukishirikiana na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Ngorongoro hususan wa jamii ya Kimasai hawaendelei kunyanyaswa, kupuuzwa na kuonewa ndani ya ardhi yao ya asili walioumbiwa na Mungu. Kwa hiyo ni msimamo wa TLS kwamba tunataka tu engage na serikali kwa nia njema ya kutafuta suluhisho la kudumu litakalozingatia haki za wazawa kuishi kwenye maeneo yao ya asili, huku tukiendelea na shughuli zingine za uwekezaji au za kiuhifadhi. Baraza la Uongozi la TLS linaendelea kusisitiza kwamba nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Na vile vile mnamo tarehe 5 Agosti tulitoa tamko kulaani kitendo cha unyanyasaji alichofanyiwa binti ambaye tunaomba tusimtaje jina na wale askari. Ni msimamo wetu kwamba tunaipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua ya kumwajibisha RPC wa Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha kama kuunga mkono au kupuuzia madhila makubwa aliyoyapata binti huyu. Ni wito wetu kwamba jeshi la polisi na wizara yenye dhamana waimarishe madawati ya jinsia katika jeshi la polisi ili kuweza kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia. Isiwe madawati kama jina, iwe ni sehemu ambapo kuna watu wanaochukia vitendo hivi, wenye uweledi wa kukabiliana na madhila haya. Kwa hiyo tunapongeza kitendo cha kufikishwa mahakamani kwa wahalifu, lakini tunataka na aliyesababisha kitendo kile kufanyika na mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. TLS itaona namna bora ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief ili kuona maendeleo ya shauri lile yatakapokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei. Vile vile mnamo Agasti 9, Agasti 12 tulitoa tamko la kulaani vitendo vya kuvunja sheria na kuvunja katiba vilivyofanywa na jeshi la polisi kupitia mkuu wa operesheni wa jeshi hilo, vitendo vilivyoonekana kwenye vyombo vya habari na magazeti. Kwa kuzingatia uzito na changamoto hii, Baraza la Uongozi wa TLS liliamua na kuazimia kwamba wahusika wote waliohusika kwenye kadhia mashtaka kwa majina yao na timu ya mawakili kwa ajili ya kufanya kazi hii inaongozwa na msomi wakili Nyalusi akisaidiana na msomi wakili Emmanuel Chengula na wakili Kilato. Watafungua kesi na tutaziendesha kwa ajili ya kuvindicate sheria ambao ni wajibu wetu chini ya kifungu cha 4. Ni wito wetu kwa mamlaka. Tulitoa orodha ya wananchi wasiojulikana waliko. Hawa ni Watanzania. Uhai ndio kitu cha thamani kuzidi kitu kingine chochote. Tunalitaka jeshi la polisi kutoka mbele za umma na kuwaeleza wamefikia wapi uchunguzi wao kuhusiana na watu hawa. Ni watu zaidi ya 80 na tumekuwa tukiendelea kupokea majina ya watu kutoka kona mbalimbali za nchi hii. Hali hii sio sawa, na TLS inalifuatilia jambo hili kwa ukaribu, na hatua zisipochukuliwa hatutasita sisi kuchukua hatua kama ambavyo tunapewa mamlaka chini ya kifungu cha 4, ambayo inaweza ikawa hatua za kupeleka mahakamani au hatua za kulazimisha jambo hilo lifanyike. Sheria inaturuhusu.
Ni wito wangu kwa Watanzania na mawakili wenzetu na watu wote wanaonisikiliza, kila mmoja awe mlinzi wa nafsi yake mwenyewe na maisha yake. Usikubali kukamatwa na watu wasiojitambulisha au wenye utambulisho wa kiutata. Usikubali kufungua mlango bila au kuwaruhusu watu usiowatambua kuja kwa kisingizio cha kuwa ni polisi au askari bila kuweko na viongozi wako wa serikali za mitaa unaowafahamu. Na ukiona hali yoyote inayokuelekea hali ya kitisho au hali ya kupungua kwa usalama, tafuta sehemu yenye unafuu kwa haraka, usibaki mwenyewe. Hali kwa sasa sio nzuri, na sisi kama TLS tunalifuatilia hili kwa karibu, na tusiporidhishwa na utekelezaji wa hatua tutakwenda kwenye kifungu kinachoturuhusu kufanya jambo hilo litokee. Malalamiko ya walalamikaji kama nilivyosema, ni mkuu wa operesheni ambaye wote mlimuona akijinasibu kwenye vyombo vya habari kwa bashasha kubwa. Mlimuona Sisti Nyahoza alichokuwa akifanya kupitia vyombo vya habari na maafisa wengine ambao bado utaratibu unakamilika, tutapata majina yao. Na umeuliza kwamba nimesema nini tutafanya na ni kifungu gani? Ni kifungu cha 4. Kifungu cha 4 kinaruhusu kwenda mahakamani na kufanya njia nyingine yoyote halali ya jambo lile kutekelezwa. Sasa njia nyingine halali zilizoko ni maandamano, midahalo. Ndio maana uone huku tumeweka symposium, midahalo, yani kukutana, kuandamana. Kwa hiyo sio kwamba eti TLS haiandamani, tutawaambia Watanzania move, andamana, ni haki yako ya kikatiba. Tunaruhusiwa kisheria kabisa, very clear. Na hii sheria ni ya siku nyingi kuliko nchi hii. Kwa hiyo wala hakijatungwa na wanaharakati kama watu wanavyokuambia, kilitungwa huko mwaka 54 wakati taifa hili bado halipo. Kwa hiyo ni mamlaka ya kisheria kabisa na ya kikatiba ambayo yapo na hatutasita kuyatumia. TLS hatutasita kuyatumia. Ameuliza kuhusu orodha ya watu, amesema orodha ya serikali. Sisi hatujajua chanzo cha orodha ya serikali kwa sababu hatukuambiwa chanzo chake. Hata aliyesema hakukuambia chanzo chake. Sisi orodha yetu ni chanzo cha wahanga waliofikiwa na tukio katika familia zao. Ndio maana kuna jina, siku, namba ya simu, muda aliokamatwa na namna alivyokamatwa. Yeye waziri alikupa kitu kama hicho. Kwa hiyo ujue sisi tuko fit na ile na wale ni watu 86 tu. Sasa hizi imefika karibu 100. Sio kitu cha kuchekea wala cha kucheza. Ndio maana tunasema waziri awajibike. Yaani hatutaki bla bla. This is life. Na TLS kwenye kusimamia utawala wa sheria hatutapepesa macho, kwa sababu ndio jukumu letu sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waziri mwenye dhamana a take this matter serious. Na rais tulishamuomba rais aunde tume ya kijaji. Haiwezekani alijiweka, alikupa majina yao. Mtoto labda hataki kudeki nyumbani au hataki ugali, Gwanda ajiteke miaka yote, hataki watoto wake, hataki familia yake, kama ajiteke. Orodha yote ile ya watu, akikwambia jambo kama hili hajali maisha. Kwa hiyo sio kweli. Kwa hiyo sisi orodha yetu ina vyanzo, ndio maana ina particular wapi, lini, namna gani, mawasiliano ni yepi. Kwa hiyo maadamu yeye hakutaja chanzo, sisi kwenye taarifa yetu tuliweka chanzo kukuonyesha kwamba hatukukaa sehemu tu chumbani tukawa tunaandika. Suala la mgogoro wa Loliondo wa Ngorongoro, watu wanauliza wanasema, mgogoro ule labda serikali hivi. Jamani, soma kale ka sheria kadogo ka Ngorongoro Conservation Act, kadogo hivi hapa, kadogo, nadhani moja tu sheria tudogo sana, kaendi mbali. Ukikasoma tu kale kanakupa majibu.
Hapa sisi tunachokifanya, ndio maana tumesema tunataka kwenda kutafuta labda kuna kitu kingine hakijulikani, ndio maana tunataka kukaa. Tumeunda kamati wataalamu wakachakate, kwa sababu kwa kusoma sheria, kwa kuangalia mazingira, mtu akikwambia Ngorongoro, angalie ufahamu na uweledi wa akili ya huyo mtu, kwa sababu wale watu zaidi ya 50,000 wanaoandamana pale, that was not a walk in the park. Wale ni Watanzania wanalala nje toka saa 9 wako nje, kesho sijui wako wapi, wanahangaika barabarani. Alafu mtu akikwambia kila kitu ni kawaida na mambo yako sawa, lazima huyo mtu atakuwa na tatizo la msingi sana katika ufahamu na uweledi wake. Kwa hiyo sisi tumeamini kwamba Ngorongoro kuna tatizo, na tatizo hili linahitaji intervention ya kitaifa, na kama tulivyokueleza, sio Ngorongoro tu, maeneo mengi, it's the whole almost the Masai land, Masai, eneo lote la Wamasai lile karibu tena linachukuliwa. Ukienda kwenye mikoa ya Kigoma, Tabora kule changamoto, watu wanachukuliwa maeneo. Nenda Ndolezi kule, watu wanachukuliwa maeneo kwa kisingizio cha uhifadhi na hewa ukaa, na wanafukuzwa watu kwenye maeneo yao ya asili. Swala la Ngorongoro, hakuna mtu asiyejua kwamba Ngorongoro ni nyumbani kwa Wamasai. Mbugani ni wewe unakokuangalia kiuchumi, yeye ni nyumbani. Kwa hiyo swala la Ngorongoro it's a serious, ni swala la maisha ya watu, yani tunasema extinction, yani uwezo ukamuondoa mtu wa asili kwenye eneo lake. Eti kuna eneo mbadala, kunaga eneo mbadala la mtu eneo lake la asili. Kama ni maeneo leo hii mtu anauliza kwa nini mnalalamikia Ngorongoro watu kuondolewa? Kwa nini hamuulizi serikali umewapimia wafugaji maeneo mangapi ya mifugo? Umetenga ardhi kiasi gani ya mifugo? Kila ukiona tu uhifadhi, misitu, hewa ukaa, madini, sijui nini. Wafugaji, nilisema siku moja, wafugaji wanalisha na kuchunga ng'ombe kwenye ardhi. Hawabebi wale ng'ombe mgongoni kwamba watanyonya maziwa kutoka kwenye vifua vya wachungaji. Wale ng'ombe wanakula majani, wanakula nyasi, wanahitaji malisho. Serikali yetu imetuambia imetenga malisho kiasi gani? Ndicho tunasema kwamba swala la Ngorongoro ni swala la jamii. Kule usiseme mbugani, kwa sababu kila mtu ukiangalia anasema watalii, sijui mapato, fedha. Hatutaki mapato juu ya jasho na machozi ya wenzetu. Kosa kubwa lao labda ni kuwa kwenye lile eneo, ndio kosa kubwa tu, lakini hakuna kosa walilofanya kisheria. Kwa hiyo swala la migogoro liko wazi na ni swala ambalo liko very clear, kwa sababu Ngorongoro inaongozwa kwa sheria. Ile ni mamlaka iliyotungiwa sheria, ina wajibu wa kisheria na eneo lake liko na kijiji ili kile kuna kijabali kiko kule kilidondoka, wanajiografia wanaita meteoroids. Wanafukuza karibu kijiji kizima ili kijabali ndio kibaki pale kijijini. Wako kule, they don't care about people. Kwa hiyo tunapozungumza migogoro ya ardhi tunazungumza maisha ya Watanzania. Kwa hiyo TLS we are very keen na tuna wabobevu, wasomi wabobevu. Kwa hiyo sio hata hao niliowataja ni watu wamebobea mno katika haya maswala. Kwa hiyo tuko vizuri na tunajua tunachokifanya. Kingine imeulizwa swala la TLS kwamba ni chama kinachojihusisha, ni chama kama kinachotumika kiharakati au kisiasa. Nataka kusema mtu pekee asiyefanya siasa ni maiti. Maiti tu ndio haifanyi siasa kwa sababu sharti yake ni kuoza. Lakini mtu yoyote aliye hai na mwenye utashi anafanya siasa. Ukimkuta kiongozi wa dini anahubiri, ni siasa ya kutoa ufalme, mamlaka ya mbinguni. Sisi tunaposoma katiba ni sheria, hii ni siasa. Tunapozungumza, kwa hiyo ukisema TLS kinatumika kisiasa, hujaisoma sheria ya TLS. Ndio maana niliwaambia soma section 4 inasemaje. Kushauri bunge, ukienda kushauri bunge hujafanya siasa. Ukienda kushauri serikali hujafanya siasa. Ukifanya advocacy hujafanya siasa. Yaani sisi hatutayumbishwa. Yaani mtu akisema tutafanya siasa, tutaifanya siasa kwa mujibu wa kifungu cha section 4 kinaturuhusu. Tutafanya siasa ya kushauri kuhakikisha utawala bora, siasa za kuhakikisha haki za binadamu, siasa za kuhakikisha uchumi na maendeleo Vinafanyika kwa kujali maslahi na maisha ya Watanganyika na Watanzania. Kwa hiyo wajibu yote hii ni siasa. Unapoenda mahakamani ni siasa. Kwa hiyo chochote tunachofanya it's politics, lakini kusema kwamba matamko yanayoendana na tunayoyatoa ni ya kisiasa, nitataka nikuulize swali. Pale Ngorongoro nimekueleza swala la Wamasai. Wamasai kufukuzwa pale ni swala la kisiasa la kisheria? Kwa sababu kila mtu anajua Wamasai kwao ni Ngorongoro, ni swala la kisiasa la kisheria. Mimi sijawafukuza wala hatujaanza kuwanyang'anya ardhi yao. Sisi tunachosema tu wasinyang'anywe ardhi yao. Kama ni hiari, kwa nini waandamane? Nikiuliza hivyo unasema siasa. Sio siasa. Na hamna demarcation ya kweli siasa. Siasa iko kwenye kila sekta. Lakini kuna siasa ya sheria, kuna siasa ya dini, kuna siasa ya uchumi. TLS inafanya siasa ya sheria. Kwa hiyo niwatoe shaka na kwamba kuna swala la kusema mihemuko. Sisi hatuendeshi kwa mihemuko, tunaendeshwa kwa sheria. Ndio maana nakutajia kifungu section 4. Nimekuambia hapa, nimemuuliza waziri mwenye dhamana aniambie hayo mamlaka ameyatoa wapi. Hiyo ni siasa. Nimwambia nitoe na atoke, nampa changamoto mumuulize kwamba Mwabukusi amesema toka, eleze hicho kifungu umekipata wapi. Au aje mimi na yeye abebe sheria yake na mimi nibebe, tukutane tusome hicho kifungu mbele ya Watanzania, tuone mimi na yeye nani yuko sahihi. Hana mamlaka ya kufuta asili, hana mamlaka ya kufuta makazi ya watu, hana. Sheria iko wazi na kifungu alichotumia hakimpi mamlaka hiyo. Kwa hiyo lile tangazo lake ni haramu, linatakiwa lichukuliwe hatua na wahusika walilalamikie mahakamani, na hata sisi tutalitafakari kuona kama linahitaji hata kubaki kwa siku 3 likiendelea kuzunguka mitandaoni.